Wakati huu siasa za mwaka 2027 zimeonekana kuanza kuchacha nchini, viongozi kadha wakijitosa ulingoni. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamewataka wakazi wa magharibi mwa Kenya kuungana pamoja na kuongea na sauti moja ya kisiasa ili kuheshimika nchini.
Umoja wetu katika eneo hii. Je, munataka tuungane ama tutawanyike? Munataka tuungane ama tutawanyike? So the speaker and myself are not in the business of lying to our people. Hatuko kwa biashara ya kuleta uongo kwa watu wetu.
Mambo ya umoja wa region hii ili tuweze kuheshimika na kuungana na region zingine kujenga umoja wa nchi yetu. Hiyo tunaunga mkono.
Wetangula akisema kuwa kama viongozi wanafanya juu chini kuhakikisha kuwa ushirikiano wao na wananchi ni wa kufana kila siku. Hapa pia akiwarai kuendelea kuunga mkono Rais Ruto, kwani ni yeye tu ana uwezo wa kunyakua urais mwaka 2027.
Na tunajua katika safari ya kisiasa, hata ukiwa mwerevu namna gani, kama huna network na wananchi, utaangukia patupu. Na sisi tunataka network yetu na nyinyi kila wakati iwe at high performance. Ndio tunakuja hapa leo kusema kama region, jamii zinazokaa hapa lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tuzungumze lugha moja ya kisiasa, ya kimaendeleo. Tuunge rais wetu mkono, kwa sababu kila wakati, kila kukicha mambo yetu anakuwa na sisi. Anakuja, tunakaa naye hapa Kakamega, tunakaa naye Bungoma, na yeye anajua vile mambo inaenda.
Mheshimiwa Ruto alicharaza wale watu wote akiwa nje na wakiwa na hayo mamlaka yote, aliwacharaza. Sasa yeye yuko na yuko na serikali na yuko na Weta na yuko na Mudavadi na yuko na hao wajumbe na ana serikali. Do not be cheated.
Aidha, Musalia Mudavadi amewataka Wakenya kuheshimu wadhifa wa urais na taasisi za kiserikali, kwani hili lisipofanyika huenda taifa likatumbukia katika shimo kubwa, akiwataka Wakenya kukoma kueneza taarifa hasi.
Biggest threat to any nation is not necessarily terrorism or gangsters. The biggest threat to any nation is when critical institutions of that nation are dismantled or are undermined so that they don't function. That is the biggest threat to any nation.
Viongozi hao wameendelea kupigia upato miradi ya serikali, bima ya afya ya SHA na kuwataka wananchi kujisajili.